Albert Kangwanda na magoli mawili na asisti 4. Sawa. Lakini cha pili, Albert Kangwanda yupo kwenye timu ambayo ni ya kibingwa. Sawa. Cha tatu, Albert Kangwanda, sawa, hapati ushindi wa kamkumbe kamkumbe, ushindi ambao mpaka FVS iwatese marefali. Sawa. Kwa kitendo cha kuwatesa marefali na FVS binafsi kinawanyima credit yao kupata tuzo, kwa sababu wanawachosha waamuzi kwenye mechi zao. Dhulma, vurugu, migongano imekuwa mingi na faulu za ovyo zimekuwa nyingi. Lakini cha tatu, ubora na mchango mkubwa wa Albert Kangwanda kwenye timu ukikompea na Libasse ni tofauti.
Ndio.
Sawa. Young Africans unaiona ikiwa salama, ikiwa na ubora mkubwa ukimwona Albert Kangwanda kuliko tunavyoiona Simba ikiwa na Libasse, kwa sababu Libasse ni mchezaji wa maji kupwa maji kujaa. Leo anaweza akafanya, kesho asifanye, ila Kangwanda tangu ameingia kwenye ardhi ya Tanzania amekuwa na kiwango bora na amekuwa na performance nzuri. Kwa hiyo kwa mwezi huu nadhani bila shaka bwana, mpira mchezo wa wazi.
Amehusika kwenye magoli 6 mpaka sasa.
Mpira mchezo wa wazi dadangu. Kati ya wachezaji watatu watakaogombania MVP ambao wote watakuwa kutoka klabu ya Young Africans, basi Kangwanda yumo. Hiyo maana yake ni kwamba Young Africans kuna wachezaji wengi wa madaraja ya juu na wana performance kubwa kwenye huu msimu ambao tumeuanza. Kwa hiyo performance ya Maxi Mpia Nzengeli ambayo roli yake sana iangalii kwa kufungwa, inaangalia kwa namna gani anachezesha timu, anakaba, anasaidia timu katika kutengeneza nafasi na lakini pia kujilinda, anaifanya kwa ukubwa. Kwa hiyo amedeserve kupata hizo man of the match. Lakini tunapozungumzia ligi, ligi ni safari, itakuwa na mambo mengi mbeleni. Naamini kama wameweza kuanza vizuri, basi watafanya vizuri zaidi. Hivyo tukiona na maingizo ya wachezaji ambao hawajapata nafasi za kucheza, wapo akina Shaulilo, wapo akina Stephane Aziz Ki, wakina Selemani Gomez, wanakuja kugombania kiatu cha mfungaji, cha mchezaji bora wa msimu pamoja na Albert Kangwanda. Yaani mchezaji mzuri hahitaji muda sana kumuelewa, sijui umeelewa. Usajili ambao Young Africans wamefanya msimu huu ni wachezaji ambao wana madaraja makubwa. Wanachokifanya ndani ya kikosi ni kudeliver kile ambacho wanacho. Kwa hiyo kama tayari mtu ana klasi kubwa, class is always permanent but form can be temporary. Kwa klasi yake itamfanya endelee kuwa na fomu ambayo ni ya kudumu katika ligi ya NBC Premier League. Tunamuona Pacome Zouzoua mwenye utulivu, Albert anaweza kudribble, Albert anapiga chenga, Albert ana drive timu, Albert ana nguvu, ana skills, lakini pia anajua kufunga na utulivu wa hali ya juu kwenye kutoa pasi za mwisho, lakini pia kutengeneza nafasi ama goal contribution. Kwa hiyo namuona akifanya makubwa sana msimu huu kwa sababu ni mchezaji wa daraja la juu sana.
Nini ambacho aongeze sasa Albert Kangwanda ili awe bora zaidi na kuweza kuisaidia Yanga zaidi, si kwenye michuano ya ndani tu, hata michuano ya kimataifa?
Mimi nadhani Albert Kangwanda aongeze tu ukatili wake na roho mbaya ambayo ameingia nayo basi.
Akiongeza sitakuwa sasa ni mauaji baraka.
Na ndio tunachokitaka sisi. Tunataka msimu huu kila timu itakayocheza na Yanga itoke ikaandike kwenye peji yenyewe kwamba hawa watu subirini mcheze nao, kama alivyofanya JKT ambaye alikuwa anasumbua sumbua, lakini jana juzi ametoka amekiri kwamba Young Africans sio timu ya kawaida. Kwa hiyo tunahitaji timu zote zifanye hivyo na zitafanya, na naamini yupo mmoja atakuwa kiburi, lakini dakika za mwisho za jioni watatii, watatoka na kusema hii timu imeshindikana, haikupaswa kucheza NBC Premier League. Hii bwana iite Yanga ya wapiga miti, Yanga ya wapiga miti, kwa sababu Manqoba ni mpiga miti, kocha bora kabisa mwenye daraja kubwa, mwenye uwezo mkubwa na mwenye professional kubwa ya hali ya juu.
Baraka.
Lakini ukizungumzia maingizo ya wachezaji wapya ambao tumeyafanya, ni wachezaji wakubwa ambao wanatengeneza namba za kutisha. Lakini pia bado kuna wachezaji ambao wamerudi, akina Stephane Aziz Ki tunamshuhudia na tunajua kiwango chake. Ukiachilia hapo, kuna wachezaji ambao wamemaliza msimu na Young Africans na wameitumikia, wanaijua Yanga na wanafanya vizuri kweli kweli. Kwa hiyo hii naona hii tu Yanga ya wapiga miti. Mambas 24, hii ndio Yanga hii sasa. Hii FVS waliileta wakiamini wanaikomoa Yanga Afrika kwa sababu imedominate kwa muda mrefu, wakiamini ni kwa bahati mbaya. Cha ajabu imekuja inawaumbua wenyewe kwamba hata hizo nafasi za pili walizokuwepo misimu iliyopita hawakustahili kuwepo, na tuliwaambia. Sasa FVS imekuja kudhihirisha na bado tutayaona mengi sana.
Nasikia wanatreni wachezaji 8 sasa hivi uwanjani.
FVS imeletwa kwa ajili ya kuifanya ligi yetu iwe bora, Baraka, na kuondoa yale maneno maneno yaliyokuwepo, si changamoto za kibinadamu.
Na hizo changamoto ama maneno maneno waliongoza kuyaongea ni mashabiki na timu ama viongozi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo wao kwa asilimia kubwa ndio walishinikiza uwepo ama matumizi ya FVS. Kwa hiyo wameshindwa kujua kwamba itakuja kuwaumbua kutokana na kutokuwa na matokeo halali katika mechi zao za misimu iliyopita.
Kwa hiyo shimo walilolichimba wanalitumbukia wenyewe.
Shimo walochimba wenyewe. Bwana, hiyo nyimbo umenikumbusha mbali wewe.
Hapana, mimi kwa nafasi yangu sistahili kuchagua mchezaji bora. Jukumu la kuchagua mchezaji bora mnalo nyinyi waandishi na wachambuzi. Ila nitaka kusema tu tofauti ya Yanga na Simba ni kubwa kama unavyoona mashariki na magharibi. Wewe sababu mchezo wa mpira mchezo wa bayana, nyinyi mnaona timu yetu mwalimu toka aanze nayo kazi haijachukua hata miezi mitatu, lakini hiyo timu unasema ya Libasse Gueye, ina maana wana mwalimu wao muda mrefu, kila mtu anatengeneza timu yake. Hatimaye nyinyi ndio mtakayetoa ufafanuzi ni timu gani yenye kikosi bora, kwa sababu sisi hata wengine bado wamesajili wakiwa uwanja hawajagusa. Mimi nafikiri kama kuna swali lingine niulize, lakini kumtafuta nani bora hapana. Kila mtu atasikia cha kwake. Ila katika ubora wa timu nataka nikwambie bila kung'ata maneno, Yanga iko kwenye daraja nyingine na timu nyingine. Hakuna, nataka nikwambie kitu kimoja, maisha ya binadamu yoyote anajua atakufa, lakini kila mtu anahitaji maendeleo. Na sisi wana Yanga tunahitaji furaha, na ndio maana katika kauli yetu nyingine kama kwa mwakani tena, ina maana ubingwa tunautaka, lakini hatima yote ya ubingwa mwisho wake Mungu anajua. Ndio maana mwaka jana tukafungwa na timu ambayo ilikuwa haina sababu, ilikuwa haina hadhi ya kutofunga, tukafungwa na Dodoma Jiji. Haya katika mchezo huwa inatokea. Tukawahi kufungwa na EF, timu ambayo ilikuwa chini, ikafungwa mfululizo mara mbili, inatokea. Lakini kikubwa sisi kama Yanga tunahitaji kuona Yanga inafanya vizuri, sio ligi ya ndani tu, tufanye vizuri na hata ligi ya nje ambayo tutaanza kutoka karata yetu ya kwanza tarehe 5 mwezi wa 4. Lakini kusema kwamba mnaona kuwa zuia, hapana. Dhamira lengo ni kuzifunga timu zote. Ili tuwe mabingwa tunahitaji tuzifunge timu zote. Lakini katika kuzifunga timu zote watu mtamwamini Mungu mbele. Ndio maana hata wale wengine wanaopenda timu Ulaya, timu kidogo kidogo kinafunga timu kubwa. Hakubali ni jukumu lake mwalimu. Na kwa bahati nzuri mwalimu wetu jukumu lake analifahamu. Na pia anawapa nafasi vijana wadogo wadogo kuonyesha uwezo. Kwa mfano, tunacheza mechi ya kwanza na Namungo, lakini alikuwa na usubutu, ni mtoto Casemiro akaanza na akafanya kazi kubwa kila mtu kaona. Kwa hiyo kila mechi ina mpango wake wa mechi. Kwa hiyo mwalimu yuko anajua, anategemea wachezaji wote watacheza. Kila mchezaji acheze kwanza, atakiwa ajitume kwenye mazoezi. Hii ndio pekee. Lakini huyu mwalimu inaonekana kwamba ana kila mchezaji kumpa nafasi acheze. Kwa hiyo ni jukumu la wachezaji tu wasijisahau, waache starehe, wazingatie na mwalimu, basi kila mtu atampa nafasi. Ni mategemeo yetu kuona kwamba tunafanya vizuri. Lakini bado hatujafikia hatua. Ndio maana mwalimu mwenyewe kwamba anavyoiona timu yake sasa bado. Lakini kwa mimi mwanachama wa Yanga, mzee wa Yanga, nasema ya timu yetu ina mabadiliko makubwa ikizingatiwa. Mwaka jana kwanza tulikumbwa na majeruhi wengi, lakini pia tulifeli katika usajili wa mwaka jana. Tulivyotegemea sio vilivyokuwa, na ndio maana kuna wengine waliingia na kutoka muda huu. Lakini nategemea kwamba hawa kama watakuwa wanakwenda na kasi na uwezo huu, basi timu yetu itakuwa kali zaidi. Pia mpaka kwa sababu ligi haije, swali hilo lingekuja mwisho wa ligi kwamba nani anafaa.
Mchezaji bora wa Mzee Msuvi.
Ligi ni safari ndefu. Hii kutafuta mchezaji wa mwezi ni jukumu lenu nyinyi. Nyinyi waandishi ndio jukumu kwa mchezaji wa mwezi atakayefaa. Mimi sio mwandishi wa habari, siwezi kuwa mchambuzi katika hilo. Lakini sasa wewe sasa kwa kuwa umeona, unajua ndio mtakaa mjaji kwamba nani anafaa kwa mchezaji wa mwezi. Lakini nasema kila mtu anasifia cha kwake. Ukiniuliza mimi kwa Yanga Africa nitasifia wachezaji wangu. Hali kadhalika ukienda kwa watu wa Simba watamsifia mchezaji unamtaja wewe bado. Na ndio maana ligi ina mechi 30. Sasa unaona mechi ya tatu tunaweza kutoa hoja. Ikifikia mechi 25 tukianza kuona kwamba wapi tunakotoka wapi tunakokwenda, ligi ni bado mno.
Na
Pia sasa narudia tena, kwa kuwa nyinyi waandishi ndio moja majukumu yenu. Nyinyi mna haki kulisema hilo, lakini mimi hilo kwangu ndio habari. Lakini kwa la msingi pia nitumie nafasi hii kuomba wanachama wa Yanga na wapenzi tuendelee kujaza kiwanja.
Ndio.
Hizi mechi mbili Yanga kwenda kumuonyesha kwamba tunapenda na timu yetu. Sasa mwendelezo huu tuliouanza basi ushike kasi kila eneo, kila sehemu itakayofika Yanga basi wana Yanga, wapenzi wa Yanga waje kwa wingi, na hata wale ambao sio Yanga nyumbani wataenda kuangalia mpira waje waangalie burudani, ni haki yao.
Kwenye michezo mmejenga mahusiano mema, watu mnafahamiana, mnaongea, mnacheka. Naambia mama, kajiana